Niambie.
Unajua mi usiku silali vizuri, naota mindoto ya ajabu ajabu.
Kwa nini? Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
Bwakila, ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa kama nani?
Anko. Dudubaya.
Nani?
Rais wa Ulaya.
Bwakila, Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Anko. Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia "Oh, pale angepiga shuti." Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Eh, aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila,
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu?
Eh.
Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Mkude.
Imwana yadzile kudibago katsa mwenyego. Mkude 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 wewe mkude mkude sema.
Kuna kazi imepatikana huku.
Nini?
Kuna kazi imepatikana.
Kuwasilia sijui natafuta kazi afu wewe na masiala siala.
Tena unatakiwa uje Dar es Salaam leo hii.
Bana sio nafungasha fungasha mizigo kumbe unakuja huko. Wewe nitaka kukuona. Tutavuruga na hoja.
Hebu basi fanya haraka njoo Dar es Salaam leo.
Haya. Kazi gani kwanza?
Kazi iliyopatikana ni ya uvuvi baharini.
Uvuvi?
Eh.
We alokuambia mimi mvuvi nani?
Wewe si uliniambiaga mvuvi unajua kuogelea?
Kujua kuogelea na uvuvi wapi na wapi sasa?
Sasa ukijua kuogelea si ndio uvuvi tena huo?
Kuoga najua lakini sio kwenye maji ya chumvi. Nataka masiala na papa mimi.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akikugonga wewe?
Eh.
Hapo sasa utajua mwenyewe.
Stani.
Eh, Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nguvi milioni 10.
Eh, uliniambia.
Haya, ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka kukupigia simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Ah, hali ya baba yako.
Baba.
Eh, babako kwa hali mbaya. Figo imefeli.
Figo.
Eh.
Ndo asubiria wenza wako pia afu anafilifili mapigo. Kwa hiyo
unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
Sina takiwa ya sasa.
Eh.
Milioni
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii ni papa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani wala ya mzee najua, lakini bora nipate adhabu tu. Tani.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja kanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi, asete pumbavu hela ngumu.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh, anko. Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Mwaka huu bwana, kilimo kimenikubali. Katika eka 15 zote ukiangalia ni mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga.
Hongera sana.
Kiufupi tuseme labda kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu.
Safi.
Nimekosa milioni 50, milioni 40.
Acha bwana.
Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye.
Wanakuja kuishi Dar sasa.
Wewe chefu chefu, hebu niache. Akili yangu Marekani.
Marekani?
Nauli kwanza bei gani Marekani?
Kwa ndege au?
Pikipiki.
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Eh. Jamani Mkude una mambo. Mchongo gani tena?
Wewe tuliongea jambo la faragha wewe kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho.
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude.
Oyo.
Unajua mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Eh, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe. Kwa yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo.
Ah, yule tuliachana bwana.
Kwani?
Ah, dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Mwanchali. Tena huyo atakula hata yake.
Hali ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Ah. Aha. Eh, imekuwaje kwa hiyo?
Yeah, yeah.
Hata unalia nini?
Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
We Bwakila,
Assalamu alaikum. Umeniita, umenisalimia?
nimekuita.
Rabbi khanjamba.
We kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu?
Mm?
Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi, nisamehe mimi, nimekosa sana, samehe mjomba. Din, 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 din.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba,
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Alo,
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana, ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu, ni mwokotaji hela zahabu mali.
Unasemaje? Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi. Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
Gari huko Marekani bei gani?
Gari
Ah.
unamaanisha kaa?
Yes.
Ah, okay. Ukinunua laba huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Mkude, hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Labda nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona?
Ah, niliona.
Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Eh, sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua laba unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani, usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97 nukta.
Bwakila.
Mama, eti mama, mjomba.
Afu Bwakila punguza masiala. Mzaa mzaa punguza kabisa.
Mjomba si mama lakini.
Kwa hiyo ndo nini sasa?
We mama tu.
Bwakila, we unanitaka nini mimi?
Eh, Kivipi kwenye kukutaka?
We mjomba wako akuamshege kila siku uende shule, ndio makubaliano tuliokubaliana huku ya kwenda huko.
Ako.
Sasa kwa nini wewe mjomba wako akuamshe, wewe kuamka mwenyewe uwezi?
Loda, kwani wewe ulikwani? Uko wapi wewe?
Nakuuliza swali unanikandamiza na swali nawe Bwakila. Bwakila, Bwakila. Wewe unanitaka nini mimi?
Lo, asira zachoni neno kutsa ulikwani?
Niko nyumbani.
Mama yuko wapi?
Mamako kaenda shamba Bwakila. Maswali mengi kwani we? Lo, umeamka na nini wewe?
Logo mbona ukile? Hujaenda shamba?
Wapi? Si nimekwambia zamu yangu kaenda mamako.
Ah, basi na mimi leo zamu yangu shule ataenda mjomba.
Bwakila,
Baba, eti baba, Faza. Angostani.
welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi.
Ah.
We, hey. Shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Asa kumbe wataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Asa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
Mkude.
Simba aka Chuck Norris au Van Damme anamwagiwa vidonge. Blood spot.
Sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Dharau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia dharau mtu anamdharau binadamu, hizo ndo dharau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu sasa. Mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapenda nao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu. Naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa. Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Eh, niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfute kwanza.
Umfunde?
Eh, mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Eh. Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
Heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liose.
Anko.
Eh, niambie.
Hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwenzo nimepata zero. Mjomba.
Eh, Bwakila.
Mimi naumwa bwana, sema ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini?
Eh?
Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana. Si unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa wele, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine. Sasa we umechoka afu umelala, amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale unapajua.
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe.
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, mchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu anakuja kukuyu.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, njoo umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Nikienda nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Na uona ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo ni utazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo alivyosema hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko. Mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko. Kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza unisikilize vesi ya pili.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu.
Halo.
Niambie.
Ah. Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe, kunywa pombe lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku. Uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Bomarodi.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Bomarodi.
We, moja kwa moja mpaka kituoni kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu. Na wauliza shangazi nimemkuta? Eti yupo.
Sasa cha kuja kushangaza eti vua fulana. Utaratibu ushangazi umeanza lini? Huku na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Kasema shangazi naye kwa utani shangazi. Nilipokuja kustuka nasikia geti linafunguliwa. Kocho kocho kocho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani.
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba.
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
Kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu.
Bwakila, mnyama gani mbugani mpole ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani?
Eh.
Mbuga ya wanyama?
Ndiyo.
Simba.
Simba?
Eh.
We, simba anapokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalija juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
Wewe nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila. Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukazania vitu ovyo? Haya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi we ulivyotoka shati pale silioni, wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.